Sauti. Sasa kwa mbali huku na sauti ulikuwa unakusudia nini hasa? Maanake kuna wapo ambao wanaofika katika jambo kama hilo, basi kuna kuwa na sauti fulani ambazo zinahamasisha hilo jambo kuendelea. Sasa unazungumzia sauti za aina hiyo au kuna zingine ambazo unazokusudia?
Nakusudia hizo zisiwafikie wengine kwa sababu sio walengwa kipindi kile.
Lakini kwa wale ambao wako ndani ya tukio hilo ni ruksa.
Wao ruksa. Sasa wakae katika eneo ambalo sauti hizo hazitowafikia wengine.
Sawa sawa. Na kuna jambo moja ambalo nimetumiwa message hapa kwamba kuna sunna au sio ndio maneno ya mtaani kuoga kila baada ya tukio. Kuna mwingine anakwenda mara mbili, mwingine mara tatu. Au kuna sunna ya kutia udhu kila baada ya tukio. Ili nalo linakuwaje?
Lengo ni kunawa, kwa sababu wanasema kule kunawa ni anshatu lilaud, yani kuna mchangamsha zaidi mpaka anaweza kurudia tena. Sasa ikiwa kunawa sehemu kunaleta uchangamfu, inaonekana kuoga mwili mzima kutaleta uchangamfu zaidi. Kwa huko kweli utaratibu wa kuoga kila baada ya tukio, na ikiwa wataoga baada ya tukio ule uchangamfu utakuwa mkubwa zaidi.